Karibu mpenzi mtazamaji katika lecture zetu za Java Programming. Leo tutajifunza concept ya methods au functions. Katika programming language yoyote kama vile Visual Basic, C++, Java, tunaposema method au function ni block of code ambayo ina perform a specific task. Na zipo aina mbili tu za method. Kuna method ambayo inaitwa return type method, lakini kuna method ambayo inaitwa non return type method. Hizi ndo aina mbili za method. So return type method ni method ambayo ina return some values or some data types. So method yoyote ambayo itakuwa ni return type ita return data types ambazo actual ni primitive data types kama vile string, integer, double, float, character, isipokuwa void. So return type method ina return data type ambazo mara nyingi ni primitive, lakini isipokuwa ni void. So ukiwa na data type ambayo au ukiwa na method ambayo ina return integer au ina return string, hiyo tutasema ni return type method. Lakini aina hii ya pili ambayo ni non return type method, of course haireturn chochote, na mara nyingi tunatumia data type ya void. So void ni data type ambayo haireturn chochote. So return type method ambayo tumeiona imegawanyika pia katika makundi mawili. Inaweza ikapass parameter au ispass parameter. So return type method ambayo ina pass parameter. So parameter ni nini? Parameter ni tunaipa method just a reference values ambazo tutazitumia katika method nyingine. So tutakuja kuona katika practical. Lakini method ambayo kwamba yenyewe ni return type na haipass parameter ni ile ambayo kwamba method haichukui value zozote katika parameter. So parameter ni variables ambazo tunazipitisha kama reference ambayo itatumika na method nyingine. So non return type method na yenyewe pia inaweza ikapass parameter au ispass parameter. Suppose uchukulia mfano kwamba umepewa taski nne uzifanye kwa wakati mmoja, writing notes, then wakati huo huo riding motorcycle, wakati huo huo swimming, wakati huo huo playing a game. Suppose kwamba vipi ungeweza kufanya kazi zote nne hizi kwa wakati mmoja? Usingeweza kujigawa. Yani huwezi kufanya vitu vinne kwa wakati mmoja. Wakati huo huo unaandika notes, wakati huo huo unaendesha baskeli, unaogelea, wakati huo huo unacheza game. Haiwezekani, eh? Ni lazima uchague ufanye kimoja. So haiwezekani. So na kama haiwezekani, tunategemea taski hizi kila mmoja tumpe mtu mmoja au mtu mwingine. So writing notes, hiyo taski tutampa Amina, so itakuwa Amina's task. Riding motorcycle tutampa Maria's, itakuwa ni Maria's task. Lakini task ya kuogelea pia tutampa Alice, na playing a game tutampa Bob. So kila mtu atakuwa na kazi yake hapa. So tuna watu wanne, kila mmoja anafanya kazi yake. So hiki kitendo cha kuwapa hawa watu kila mmoja kazi ya kufanya, tutasema tumemwassign katika functionality fulani. So Amina's atafanya functionality yake tu ya kuogelea, hataigusa functionality ya Maria ambayo ni ya kuride motorcycle. Then Maria ataifanya functionality ya kwake tu ya kuendesha basikeli, hataigusa functionality ya Alice ambayo ni ya kuogelea. Lakini hizi ni taski nne, kila mmoja amepewa taski yake. So tunaposema concept ya methods ni kwamba writing notes ilikuwa ni Maria's, ilikuwa ni Amina's task, so hiyo ni Amina's method, ni function, naweza nikasema ni function ya Amina, eh? Na riding motorcycle ni Maria's function au method. Sasa kusema function, kusema method is the same. Lakini swimming ni Alice's method. So unaweza ukaja ukazitumia method hizo zote nne kwa wakati mmoja kwa sababu zimefanywa na watu wanne tofauti. Lakini ingekuwa ngumu kama ungefanya wewe kazi nne kwa wakati mmoja, usingeweza. Lakini kazi hizo nne zikifanyika na watu tofauti tofauti, unaweza ukawaita watu wote wanne wakazifanya kazi hizo kwa wakati mmoja. Na hiyo ndiyo concept nzima ya method. So you can have a method for addition, calculation, addition, multiplication, division and subtraction. So unaweza ukawa na method nne, lakini kila method moja inafanya kazi yake. So addition na add values, Lakini multiplication ina multiply value, subtraction inatoa value, lakini division inagawanya value. So kila method moja inafanya specific function, alafu baadaye unakuja kuzirun zote kwa wakati mmoja. So ingekuwa ngumu kama method moja inafanya kazi zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Ni mfano huu ambao nimekupa hapa. So huwezi ukafanya kazi nne kwa wakati mmoja. Of course na method na yenyewe kwenye programming haiwezekani method ikafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, so program itasuffer, eh? Lakini inawezekana kukawa na task nyingi, lakini kila task moja ukaipa method yake, right? So tuje katika IDE. So tunaanza na method ambayo kwamba yenyewe ni return type, lakini haipitishi parameter. So this is the return type method, lakini haipitishi parameter. So nitakuwa na method kwa ajili ya addition, multiplication, division na subtraction. So syntax ya kuweza kutengeneza method ni lazima uanze na access modifier ambayo inaitwa ni public. So nitaanza na access modifier ambayo kwamba ni public, then tafuatiwa na keyword inaitwa ni static. So static ni keyword ambayo inatumika kuifanya hii method ikawa accessible outside the method or the class. So public static, then inafuata data type, na kwa sababu method yetu tumesema ni return type, so should be string, integer, float, double, tunaziita hizi ni primitive data types. So hii method yangu inataka ifanye kazi ya addition. So addition maana yake nitachukua integer data type, so right here int, so ita return integer, right? So inafuatiwa na method name, that is addition. Addition. So unafunga brackets zako za namna hii, then unafungua bracket zako mbili za namna hii. By default IDE itakuonyesha au kuindicate hapa errors kwamba method yako haijakamilika, kwa sababu kaona yeye method yako ni int, should return int data type, right? So na declare variable zangu int a, right, then int b. Lakini tumesema hii ni method ambayo kwamba ni return type, so lazima i return something. So namwambia sasa return what? A plus b, right? So hiyo ni method ambayo kwamba inaitwa ni return type method. So hapa naonyesha errors kwa sababu method hizi variables sijazifanyia initialization. So a is equal to 10, for example, and b is equal to 20, sorry, b is equal to 20, b is equal to 20, like this, 20. So return a plus b. So ili program iweze kurun lazima kuwe na main method. So main method ni method ambayo program inaanzia execution. So tutatengeneza method ambayo kwamba yenyewe ni public. So public static void main, this is the main method. So public ni access modifier, static ni keyword ambayo inatumika kui access method kwa kutumia class name, void ni data type. Kwa method yetu hii ni void, so ina return, haireturn chochote kwa kifupi. So main ni jina la method, strings ni arguments. So ninataka ni call method yangu hii hapa iweze kufanya kazi. So maana yake nitachokifanya nitasema system.out.println what, then naiita method yangu ya addition hii hapo. So maana yake kitachokifanya nini? Addition method yangu itachukua a plus b, kwa sababu ndio nimemwambia return a plus b. So na copy the same code, natengeneza method kwa ajili ya subtraction. So nitaandika hapa na badilisha tu subtraction, then int a ni sawasawa na 100, b sawasawa na 20. So return a minus b. So the same code nazipaste tena, hii inakuwa ni method kwa ajili ya division. So namwambia return a divide by b. Alright? So nakuwa na method kwa ajili ya multiplication. So naandika kwa kifupi, eh? So multiplication. Then namwambia return a multiply by b. So star ndio symbol inayotumika kwa ajili ya multiplication. So hizi method zinafanywa na watu tofauti tofauti. For example, addition Subtraction, division na multiplication. So ninaweza nikaziita hizi methods zikafanya kazi simultaneously, zikafanya kazi kwa wakati mmoja, lakini ingekuwa ngumu kama method zote hizi, yani subtraction, division, multiplication, zote hizi kuwepo ndani ya method moja. Method hii ya addition humo ifanye calculation ambayo ni subtraction, multiplication, of course ingekuwa ngumu. So kila aina fulani ya taski unaitengea method yake. For example, subtraction inakuwa na method yake. So unaweza ukaja ukazicall kwa wakati mmoja, eh? Right. So system.out.println, right? So now subtraction, so itafanya kazi ya subtraction. So system.out.println what? Multiplication. Then system.out.println what? Division. So now program itarun kuanzia kipengele ambacho ni kwamba ni main method hapa. So compiler ikifika hapa itakuta print stream ya ku print output katika screen, lakini katika parameter humu tumepitisha argument. Argument tuliopitisha ni tumeicall method iliyokuwa ni addition. So compiler ikifika hapa ita stop, kisha itaiangalia hii method ipo wapi. So itarudi nyuma, ita check method ni hii. So itaingia ndani ya method kwa sababu hii ni method body. So ikiingia ndani itakutana na variable a is equal to 10, b is equal to 20. Then itakuta ime return a plus b. So manake hapa itachukua a, itajumlisha b, ita display output. So compiler itaenda katika next line, itakutana na print stream, yani system.out.println. Then ndani ya parameter tumepitisha argument, na argument tuliopitisha ni tumecall method au function ambayo yenyewe ni subtraction. So compiler akifika hapa ata stop, kisha ataitafuta method ya subtraction ambayo ni hii. Atakuta ndani ya method body tume initialize variable a is equal to 100 and b is equal to 20. Then atakuta tume return a minus b. So hapa ata display a minus b, ata put answer, na itaendelea mpaka huku chini. So nikirun method yangu itafanya kazi nne kwa wakati mmoja. Ita print addition, subtraction, multiplication na division, na output itaonekana namna hii. So hiyo ilikuwa ni what ilikuwa ni return type method without parameter. So tuangalie return type method ambayo ina pass parameter. So nitatumia mfano wangu ule ule. So public static, right? Public static, then int addition, right? Addition. So kama tulivyofanya mara ya kwanza, na hapa tunafanya vile vile. So just example, mara ya kwanza tulikuwa na addition, of course na hapa tuna addition hiyo hiyo, isipokuwa sasa hapa hii method ita pass parameter katika hizi bracket. Parameter ni variables. So int a mkato int b. So mbadala ya kudeclare variable ndani ya method kwenye method body, yani int a na b, mbadala wa kufanya mambo haya, so hii ilikuwa ni return type lakini haipass parameter. So mbadala wake hizo variable tuna declare ndani ya hizi brackets. Hizi ndo zinaitwa parameters. So method yangu ina pass parameters, two parameters, a na b, na parameters hizi ni integer, so int a na int b, right? So now nikija humu ndani sasa ninasema return what? Return a plus what? B. So ni lazima ni return something kwa sababu tumesema return type method ni primitive data type zote kama vile int, string, na lazima ureturn, should, ni lazima ureturn. So hiyo ilikuwa ni method kwa ajili ya kufanya addition. So tuangalie method kwa ajili ya kufanya subtraction. So na copy code zile zile, then ninabadilisha hapa method name, ninaandika sub, right? So nakuja kumwambia return a minus b, right? So nakuja kucopy tena kodi zangu na kuja kutengeneza method inaita ni subtraction. So right here sub, right? So nakuja kumwambia sasa hapa, oh, nimerudia, hii ni multiplication, right? Multiplication. So nakuja kumwambia hapa return a times b. Okay, so nakuja kutengeneza method hapa inaitwa, hii itaitwa ni division, right? Hii div. So nakuja kumwambia return a what divided by b. So hili program irun ni lazima kuwe na main method.
So now public static void main is the main method. So system.out.println naita method ya kwanza ambayo ni addition, lakini ina pass parameter tumesema a na b. So ninapoicall lazima na mimi ni pass argument. Argument na mimi naipasia parameter, naiwekea value ambayo ita match na kilichopo hapa. So lazima niweke value ambayo itaenda corresponding to data type ambayo ni int. So hapa ninaweka tatu, naweka na saba, zimematch. So tatu itaenda kwenye variable ya a, saba itaenda kwenye variable ya b. So system.out.println subtraction, alright, then napitisha tatu na moja, just example. So itafanya subtraction. So system.out.println na ita method ya multiplication hii hapo, then 4, then labda pengine 6, right? So napitisha system.out.println na call method yangu ya division, div, right? So napitisha 10 2. So compiler itaanza kucompile method katika program inaporun inaanzia katika main method. So ikifika katika line number 1 ya print stream, itakuta ndani ya print stream tumepitisha argument. Argument tuliyopitisha tumeicall method yetu ya addition, lakini method hii ya addition ina pass parameter. So ata stop hapa, ataitafuta method ya addition. So method ya addition hii huku juu, akiingia hapa ataikuta kuna parameter int a na int b. So by default ataichukua a na b. So a itakuja kwenye tatu, b itakuja kwenye saba. Na hii kwa sababu ni method ina body. So method body ni hii. Akiingia ndani ya method body inakuta ina return something, ina return a plus b. So atachukua tatu atajumlisha saba kwa sababu ndicho ambacho kina return. So ataenda katika line inayofuata, ataienda kuitafuta method hii ilipo na kuangalia inafanya kazi gani mpaka zinazofuata chini. So ukirun itaonyesha majibu tofauti tofauti, hii addition, hii subtraction, right? So hii itakuwa ni multiplication na hii itakuwa ni division. So ninaweza nika declare variable zangu katika main method, no problem. For example, just hii ni challenge. Nina declare variable ambayo kwamba inaitwa int a na declare variable ambayo kwamba inaitwa int b. So nina initialize a yangu ni sawa sawa pengine labda 20 na b ni sawa sawa na 2. Then ninakuja kumwambia sasa hapa, so just let tufute system.out.println na call method yangu ya addition, lakini ninapitisha variables zangu hizi a na b. So a na b. So kwa haraka haraka utakuta variable hizi a na b zimefanana na hizi int a na int b, lakini hizi ni variable tofauti kwa sababu kila method inaiona variable zake zenyewe. So hapa kitu cha kuzingatia kwamba itaanza na local variables kabla ya kwenda kwenye global variables. Of course hamna global variables sababu zote zipo ndani ya methods, lakini yeye atachokifanya ataangalia method ataangalia variable ambazo kwamba anazo anaziona. Yes. So variable ambazo kwamba anazo kwenye method yake ni a na b. So just example a1 na b1. So a1 na b1. So kitachofanyika hapa, sorry, this is b. So kitachofanyika hapa ni nimeicall method ya addition, lakini nifanyie kazi za kuchukua hii A1 ambayo ni 20 na B1 ambayo kwamba ni 2. Lakini hiyo hiyo method ya addition inaweza kanifanyia kazi nyingine, alright? So naweza nikaandika addition nikamwambia aniweze kuniadia namba hizi na nani. So lakini pia naweza nikaicall hiyo hiyo addition or system.out.println, then nikamwambia 44 7, sorry, square 44 then 7 7 au 5 5, sorry, okay, 3. So addition then 44 66 for example. So hizo hapo. So unakuja kukuta kwamba method moja lakini ina perform task katika different ways, ina add number lakini namba tofauti tofauti. So vile vile naweza nika call method yangu ya multiplication, nikamwambia sasa achukue a1, then achukue na a2, b2, sorry sana, b2, b1, sorry, b1, so b1 ni hii hapa. So maanake hapa ni nini? Method ya multiplication itatumika kama reference, lakini operations zitafanyika hapa kwenye variable za int a1 na int b1. So hiyo ndio tunaita return type method with parameter. So tuliangalia hapa ni without parameter, hii with parameter. So tuangalie method ambayo kwamba ni non return. Of course non return ni void. So void haitani chochote. So public what? Static. So kwa sababu hairitani chochote, basi itakuwa ni just ni void na method name itakuwa ni addition. So tunaanza na ambayo haipitishi parameter, so tutakuwa hatuna parameter yoyote. So int a sawa sawa na 10 for example, int b sawa sawa na 20, then system.out.println what a what plus plus b. So tofauti kati ya return type method na non return type method kwenye hizi ambazo ni return zote mbili, inayopitisha parameter na isiyopitisha parameter, hutakiwi kufanya system.out.println ndani ya method. Yaani kama ni C++ hutakiwi ku cout ndani ya method, isipokuwa unakuja ku cout kwenye main method alafu unaipitisha ile method kama argument. Yaani hapa nime system.out.println nikaipitisha hapa method yangu kama argument, nimecall kwa maana. Lakini tofauti na kwenye void. Kwenye void una system.out ndani ya method yenyewe au una cout ndani ya method yenyewe, right? So nitakuja kutengeneza method nyingine hapa. Hii nitaiita ni division. So tuishie kwenye division. So nyingine unaweza kufanya practice mwenyewe. So maana yake hapa nita change just operator. So nitakuja kwenye main methods, so public static void what main. So nitachokifanya hapa sasa, kwa sababu hapa nimesha system.out, siwezi tena nika system.out, isipokuwa nitaicall method yangu. Nitaandika tu addition, then nita terminate, then nitaandika multiplication, division sorry, then nita terminate. So sina haja ya ku system ya kuprint katika print stream. So compiler ikifika hapa haita display chochote, itaitafuta method ya addition kwanza, itaikuta ni hii hapa, ita execute the body, kisha itakuja ita system.out humu humu. So hapa nimefanya reference kama kuicall, right? So tunakuja katika method ya mwisho ambayo kwamba yenyewe ni void, lakini inapitisha parameter. So maana yake ni nini? Maana yake hizi int a na int b zitakuwa hazipo eneo hili. So tutakuja kuzideclare huku int a int b. So nitakuja kusema system.out.println a plus b. So kadhalika na hapa na unaweza ukachanganya. Of course hii hapa ni method ambayo kwamba ina pass parameter, lakini hii hapa haipass parameter. Umeona? Ninaweza nikazitumia zote mbili, isipokuwa kwenye kuzicall nitazicall tofauti tofauti. Hii addition, kwa sababu addition ina pass parameter a na b, so kwenye a nitaweka 3, kwenye b nitaweka 2. Lakini division hii hapa haipass parameter, na ndio maana unaona hajatudai chochote. So nikija nikirun method yangu, so itatoa output 6 and 0. Sio hizo ndo aina kuu mbili za methods ambazo kwamba ni return type na non return type. Okay. So kwa kufanya mjumuisho, tumezungumzia kuhusiana na methods pamoja na functions. Tumesema zipo za aina mbili, kuna return type method na non return type method. Return type method ni zile method zote ambazo zina return some values or something kama tulivyoona. So inaweza kuwa ni string au integer. So sio lazima nitengeneze method ya kufanya addition. Ninaweza nikafanya method ambayo ita print name. So name hiyo itakuwa ni parameter nitaipitisha. For example, katika method yangu hii ninaweza nikaibadilisha hii ambayo kwamba yenyewe ina pass parameter na ina return something.
So naweza kusema public static string, right? So nikaandika hapa ni string, string, na kwa sababu ni string inakuwa haina maana kutumia int. So nitasema hapa string string name. So hapa nakuja kumwambia sasa return what? Return name, right? So nikija huku chini napokuja kuicall, of course itaonyesha errors kwa sababu nimebadilisha kule kodi. So nitasema system.out.println, nitaiita method yangu ambayo kwamba inaitwaje method yangu hii hapa addition, of course sijaibadilisha. So niite method hii labda pengine name print, right? So nitakuja hapa nitaicall method yangu system.out.println, hapa nitaandika name print, kisha nitapitisha argument, nitaandika Maria for example. Mfano huu huu unaweza ukautumia pia kwenye ambayo hai return chochote, ambayo ni void. So naweza nikasema kwamba public static void, then nikapitisha labda hapa nikaandika print college, kwa sababu college ni string, nikasema string college. So nitachomwambia hapa return what? Return college, sorry. Oh, sorry, hii ni void, haireturn chochote. So nitasema hapa sasa na college ni sawa sawa na for example save, just example save. So nikija huku sasa nitaicall method yangu ile ya print name, print college hii hapo. So inanidai argument, so nitapitisha hapa save. So aina ya pili ni method ambayo kwamba ni non return type method. So return type method data type inaweza kuwa ni string kama tulivyoona au int. Of course utafanya practical kwa double na character na float. So non return type method maana yake ni void, haireturn chochote. So return type method yenyewe inaweza ka pass parameter. So una put parameter, lakini baadaye tutakuja kuzitumia parameter hizo kama reference kwa ajili ya kuweka values, okay? Then inaweza ispass parameter, na non return type inaweza ka pass parameter au ispass parameter. So nikachukulia case study mfano, unaambiwa katika maisha ya kawaida ufanye kazi nne kwa wakati mmoja, vipi ungeweza? Uandike notes, uendeshe baskeli wakati huo huo uogelee, au play game? Of course usingeweza. So ina maana kila mmoja ampe mwingine aifanye. So ndo kama hapa tumesema writing notes tumempa Amina, so riding motorcycle tumempa Maria, swimming tumempa Alice, playing game tumempa Bob's. Alafu baadaye tunawaita tunawaambia kila mmoja afanye kazi yake kwa wakati mmoja, zitafanyika, lakini ukiwa peke yako huwezi kuifanya zote. Ndo just we say a method, huwezi ukazitengeneza method zote kwenye, huwezi ukatengeneza task zaidi ya moja kwenye method moja. Method hiyo hiyo inafanya kazi fulani, hiyo hiyo inafanya kazi hii, hiyo hiyo inafanya kazi hii, of course itakuwa ngumu. So kila task ipe method yake. So you have a task kwa ajili ya kuprint name, task kwa ajili ya kuregister student, una task kwa ajili ya kuprint matokeo tu. So kila mmoja ameitenga, na hii inasaidia troubleshooting are very easy, na program kuielewa inakuwa ni very simple ukiisoma programu yako, lakini program ina run katika maana, inakuwa ina run katika semantic fulani. So nikija kuwa call kwamba kila mmoja ifanye kazi yake, zitafanyika simultaneously kwa wakati mmoja. So writing notes itakuwa ni Amina's methods, Maria's methods, Alice's methods na Bob's methods. So nikija katika main method nitamcall Amina, Maria, Alice na Bob. So program will run simultaneously.